Niwaambia kwamba Dunduka alikuwa kibonde, Tripoli kibonde. Wa vibonde kikutana utakuta mechi unaonekana kama nzuri, kumbe wanasumbuana tu. Hamna udhuri wowote kwa sababu utengenezaji wa nafasi ni wakamkumbe kamkumbe wa timu zote mbili. Tripoli kamkumbe kamkumbe, Madunduka kamkumbe kamkumbe.
Godi wanasema kama hutaki kukubali ubora wa Simba gari limewaka, subiri kesho atakachomfanya Azam ndo kile kile atakuja kukufanyia wewe.
Jana mimi nimeapa katika maiki za Rick Media. Leo ameongezeka Ayoma Media. Shekhe, Simba akitoa hata sare mimi na 500,000 hawa.
Dau limepanda.
Hata sare. Unajua sare?
Pale sare pale.
Shekhe, ile ni Zanzibar.
Pale ni kwao.
Zanzibar ni Azam, Zanzibar ni Yanga.
Ni Azam.
Katika chaka ambalo wamelikanyaga Madunduka lile pale. Oya. Oya. Nyie hamuelewi. Faisali mmemwona bandarini leo pale? Au mnataka niwafungulie kodi?
Alikuwa wapi?
Siku nyingi iko kule kule.
Ah.
Katangulia mapema. Nenda kakabidhiwa mikoba yote.
Kwa mnyama hata sare.
Nimetoa kodi.
Unamjua Mama Karume?
Namjua.
Unamjua eh? Na mume wake unamfahamu vizuri?
Sana.
Zanzibar ni ya Yanga, Zanzibar ni ya Bakhresa. Madunduka kesho hata sare wataisikia kwenye alam za watu. Ili nakupa mimi kwa sababu unajua, kwa mfano sababu za kimpira tu ndogo ndogo. Simba wametoka kucheza mchezo wa kimataifa, si ndio? Zidi ya wale Tripoli wameng'ang'aniana mpaka dakika 89 unaisa, yani mpaka dakika 90 inafika ile bango linaongezwa dakika kati ya Kolo na Tripoli, haeleweki nani anatoka, muda wote yote anatoka. Energy imetumika. Wametoka pale kwa mazoezi siku moja, wamesafiri wameenda Zanzibar. Kesho wakutana na Azam ambao wametoka kucheza michezo ya ligi kuu. Nani atakuwa kwenye hali nzuri ya kimchezo? Kifootball tu kawaida. Umeelewa eh? Sasa kama Azam atakuwa katika hali nzuri na Azam wamepoteza michezo yao ya kwanza ya ligi, sare sare, si ndio? Wameshinda mechi juzi tu ndio wamerudi katika hali yao. Wamecheza na KMC, KMC kala ngapi?
Costi.
Na Costi. Na ambaye alikuwa 4, si ndio?
Costi kala moja tu.
KMC juzi kala 4. Saaduni akiwa anapangwa pangwa ngome. Costi kala moja, Saaduni game na KMC kapiga 4 chuma 4, si ndio?
Kule kwao kule.
Shekhe, Zanzibar pale.
Mbili. Hizo zinatosha.
Unamtaja Saaduni wakati kule kuna ukuta wa Yeriko.
Upi huo?
Ule wa Yeriko.
Usharuhusu goli ngapi mpaka sasa hivi uko tayari huko? Huko kimataifa mechi mbili washakula chuma moja. Kimataifa tu kwenye mechi zao za shirikisho kamkumbe kamkumbe huko. Tayari washaruhusu goli. Shekhe, hii tunaizungumzia game ya Azamu ambao Azam FC mpaka sasa hivi uelekeo wao msimu huu lazima wacheze kutokana na ligi kuu tu. Azam hawana malengo mengine saizi, washapoteza Champions League. Wameng'oka. Si washapoteza michezo mingi sana, mashindano mengi sana washapoteza. Ngao ya jamii washapoteza. Ligi ndio nafasi pekee ya kujitetea kushika nafasi ya pili.
Sasa huwezi kujitetea kwa mnyama.
Haja sana anajitetea kwa nani?
Kwa kina KMC.
Kwani nafasi ya pili anagombea na nani? Kwa mfano Azam nafasi ya pili anagombea na nani?
Pale ziko timu tatu zote zinapigania nafasi ya juu.
Mwaka huu aligombea na nani? Mwaka huu kagombea na nani?
Simba msimu uliopita kagombea na Simba.
Aligombea na Simba msimu.
Yaani vitu vingine ni vidogo tu.
Basi na mwaka huu utatoka hivyo hivyo. Utakuta majibu.
Sio kama hawaelewi, wanaelewa.
Wanaelewa.
Hapo sio hao, wanaelewa hadi hao watazamaji.
Watu mpaka wenyewe wanaelewa.
Na mpaka Madunduka wanaelewa. Msimu umemalizika.
Ndio.
Dunduka kagombea nafasi ya pili na Azam.
Ndio.
Tumecheza ngao ya hisani.
Ndio.
Nafasi ya pili kashika Azam.
Ndio.
Dunduka nafasi ya tatu.
Ya tatu.
Wewe unadhani anayegombea nafasi ya pili ni nani na nani?
Nani?
Lakini wenyewe wanasema timu yao
Anayegombea nafasi ya pili ni Simba na Azam.
Wanajulikana na Azam.
Ndio wanagombea nafasi ya pili. Wanakutana kesho. Atakayemfunga mwenzie ndio atakayekaa nafasi ya pili.
Huyu Fadlu Davids.
Mwenye uhakika nani?
Fadlu huyu Davids.
Na kule kuna mtu anaitwa Tausi, Rashid Tausi.
Eti Fadlu. Wewe unamjua kocha mpya Azam?
Kule kuna Rashid Tausi.
Kocha mpya Azam unamjua?
Anaitwa Tausi. Tausi ndege mmoja matata sana hapo mzuri yuko Ikulu.
Tausi ndege wangu,
Ndege
Wenzako leo ile kuingia tu wakajimiliki
ndege wangu wa fahari. Unasemaje?
kaenda Ikulu kwanza kumsalimia Mwenye Zanzibar yake Dr. Mwinyi ndio ujue kwamba wamepania.
Zanzibar mwenyewe ni anaitwa Abeid Amani Karume na mke wake yuko pale.
Lakini sasa hivi Dr. Mwinyi ndio anaongoza mamlaka pale.
Yeye kiongozi.
Mwananchi huyo. Huyo mwananchi unaongea wewe.
Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi.
Ha? Hivyo nchi kuna mtu anaweza akashika akawakolo. Nchi upewe cheo cha wewe.
Hamna.
Unamjua president wewe?
Hatari.
Unamjua president wa nchi wewe? Mtajie hata mmoja kama amewahi kuwa kolo. Rais wa nchi.
Kwani mama wewe unajua mama timu gani?
Mama timu ya Yanga ikishinda anafurahi, Simba akishinda anapiga makofi.
Maana yake nini sasa?
Furaha unapewa na nani? Furaha unapewa na nani? Sijasema mimi. Mimi nimenukuu maneno ya mheshimiwa.
Maneno yake.
Anasema Simba ikicheza ikashinda anapiga makofi, ila Yanga ikicheza ikashinda yeye anafurahi.
Anafurahi ndani ya moyo wake.
Kwenye mmejimilikisha rais.
Yanga Afrika.
Nyewe mmejimilikisha rais. Mama Kizimkazi.
Na leo tuko kwenye burudani hapa.
Mnasema wa kwenu.
Bana, mimi niwaambie ndugu zangu, wanayanga wenzangu, football dakika 90 ya leo tunapaswa kujivunia aina ya wachezaji tulionao. Wanaelewa pamoja na uchovu na nini walionao, lakini washabiki wanapotoka katika mikoa mbalimbali, unajua hapa Mbeya kuna watu wanatoka amini mpakani mwa nchi ya Zambia, Tunduma hapo wapi, wengine wanatoka Malawi, wengine wametoka Dar es Salaam, wengine wametoka mikoa ya Njombe, Iringa, si umeelewa?
Kutoka Malawi hapo.
Wanajua hapa kuna combination ya mashabiki kutoka katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo wanachohitaji cha kwanza ni wasirudi nyumbani kichovu, wasirudi nyumbani kinyonge. Kwa hiyo mimi naamini washabiki point tatu za leo zinatutosheleza. Ukitaka kuamini hilo, mwishoni mwa msimu niulize kuhusu pointi tatu za zinazopatikana na Ken Gold.
Tumalize na hili. Watu wanauliza sana huko, yani watu huko wameandika sana kuhusiana na goli lile ambalo Ken Gold imepiga mpira ukamzunguka Diarra ukatokea huku, wa refa akasema a mpira uko ndani ya pitch huu. Wewe umeonaje goli?
Mimi cha ajabu lile halikuwa goli, halikuwa goli kabisa kwenye football ya sasa ambayo kila mtu anajua mpira halisi ambao utakuwa umeruhusiwa kuwa goli. Ni lazima mpira umalize nini?
Chaki.
Umalize chaki. Kama mpira hujamaliza chaki haliwezi kuwa goli halali. Nilichostaajabu mimi ni wale wachambuzi ambao mpira leo umetambaa haujaingia kwenye mstari moja kwa moja, yani umebaki kwenye chaki, na ndio hao hao ambao walikuwa wanakataa goli la Stephane Aziz Ki kule South Africa. Sijajua malengo yao ni nini kwa klabu yetu, lakini watu wanaojua mpira, lile halikuwa ni goli, halikuwa goli lolote, halikuwa goli. Na naamini tu kwenye mpira wa kisasa na kila mtu atakuwa anapata marejeo kutokana na Azam TV ambavyo wataturejea. Yaani tutaenda kurudia kwenye Azam TV mara kwa mara, tutampata yule Osman Kaze atatuonyesha, lakini mimi naamini kwa nilivyotizama uwanjani na baada kutoka uwanjani nilichokiona halikuwa goli halali, halikuwa. Na kama kuna mchambuzi atasema lile ni goli halali, apimwe akili, apimwe akili. Kama itatokea kuna mchambuzi anasema lile ni goli, wallahi apimwe akili.
Bana Godi, sisi tukushukuru sana.
Asanteni sana, tuko Mbeya na bado tunaendelea kula burudani za Mbeya.
Bwana, kila la heri.
Asante sana.